The other day nimekuwa busy nikitafuta mask and everything, and it's because there is this new disease imejitokeza na inaitwa mpox. So mpox ni ugonjwa ambao unasababisha picha kama hizi, utakuwa na blisters kama zile za chickenpox lakini kubwa kubwa kidogo and everything. So here's what yafaa utarajie ikiwa utakuwa na huu ugonjwa. So the first few things ama the first few days utakuwa na sore throat, utasikia kukohoa, vile vile utasikia ni kama umechoka, general weakness, utasikia mwili inauma, sometimes you might have joint pains, you might have body aches kabisa. Vile vile unaweza kuwa na swelling hapa kwa lymph, there are some lymph patches here. Hapa katikati ya miguu pia you might have some swellings because you have lymph, uko na lymph nodes hapo, etc. Na kwa baadhi ya watu unaweza sikia kutapika, unaweza jisikia kama uko confused kidogo wakati mwingine, headache, nausea hapa na pale. I think kitu moja ambacho nafaa nikwambie, and this is very important, some of these diseases, hizi symptoms ziko related pia, ziko karibu same na symptoms za diseases zingine kama vile malaria and everything. So it is very important ukianza kufeel hizi symptoms nimetaja tu hizi, go to hospital, try and do hizi other tests to just rule out hizo tests zingine, because unaweza fikiria ni chicken, ni hii mpox, na kumbe it is malaria, only for you to get to hospital wakati ishaworsen. Now the final symptoms ambazo utaanza kudevelop ni kusikia rash, ni kama unasikia sehemu unajisikia kujikuna. Kama ushaikuwa na yeast infection kwa ngozi, yeah, the same feeling, itchiness, na after some time utaanza kufura, yeah, so utafurafura na hiyo kufura iko a bit interesting, unaweza fura uso, mkono, mgongo, miguu and everything. So that is what is actually happening. Hizo the swellings are quite irritating, painful in some people, so inabidi umetafuta dawa if possible uweze kuapply, yeah, so that uweze kupambana nayo. Here is what you can do to try and avoid, na this is what I am trying to do. So the first thing is try and get a mask. So hii disease inakuwa transmitted through air drops, air droplets. Ikiwa mtu atakohoa na ako nayo, you can get the virus. Vile vile ukiwa in contact na body fluids ama hizo vidonda zenye ako nazo, kama ni kwa mkono, kwa miguu, ukigusagusa naye pia you get the disease. So get a mask. Sanitation ni important kutoka nje na mikono. Number three, avoid sehemu zenye zina watu wengi, usitoke toke ukiingia salon, ukiingia watu like kumejaa sana, because ukiwa mahali penye kumejaa it is very easy for you to get the infection. Number four, avoid kusafiri katika nchi ambazo tayari ziko na hii disease, which is very basic. I believe everyone anajua hiyo. So usiende katika nchi kama vile Uganda, Rwanda, Burundi, Congo and even Tanzania ambazo wameripoti cases nyingi za hii ugonjwa. Try and avoid non-essential travel. Number five, ikiwa uko na huu ugonjwa try and isolate nyumbani, yeah? Usitoke toke nje kila wakati. Uko na ugonjwa lakini unaenda kuambukiza kila mtu, that is completely wrong, na pia it increases the chances of even resistant things to happen, yeah? So that is very important. Here is what you can do ikiwa uko mgonjwa na huu ugonjwa, you've realized that you have it, yeah? So in most cases your immune system will be able to fight off the infection. Yeah. So the first few days itakuwa tough. Yeah, you will have headaches and whatever. But kama hauna pesa, in most cases your immune system should be able to take over care of the disease. Now, in most cases what will be given as medication is just painkillers za kuweza kupunguza maumivu, the body aches, etc. But also you might be given antihistamines na hizi NS whatever, I forgot the name. Yeah, antihistamines sana sana vitu kama Piriton, kuna cetirizine, yeah. So you'll be given those drugs to try and just manage the symptoms, yeah, as your immune system works out on how to deal with it. So that is what you'll be given. Now for the itchings and everything, kuna cream utapewa ambayo unaweza apply kupunguza hiyo itching na pia kusaidia ziweze kupona. You just have to ensure you are clean every time so that you don't get infections over there. This disease can be deadly kwa watu ambao wako na immune system issues. So for example, kama wewe ni mwanamke mjamzito, it is very important you avoid getting this disease because your immune system huwa sometimes iko kwa mwanamke mjamzito, by the way, your immune system is usually suppressed kidogo so that it can allow the fetus to grow, yeah, and that poses a challenge for when tackling such diseases. Vile vile kuna watu wako na immune diseases, kuna watu wako na immune related or diseases ambazo zina affect immune system kama HIV, some cancers and everything. So if you are in such a situation, it is very important ukiwa na hii ugonjwa, rush to hospital.
So that you are given the proper care ambayo inahitajika. Because if your immune system iko suppressed and unahitaji your immune system iweze kusaidia, then you realize you are at a very high risk. Now guys, thank you for watching this video. Ikiwa umefaidika with anything in this video, kindly consider hitting the subscribe button below, enabling the notification. Na kama uko na za cabbage or if you want to support the channel, you can kindly send something to this number hapa chini. It helps very much with the analysis of the video, kupata content ambayo iko even much better, have a camera to replace na vitu kama hizo. So guys, thank you for watching. Let's meet in the next video.